Jitihada za kuwafikia wananchi na kuwashawishi kuunga mkono sera na ilani za Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA zimeendelea mkoani Pwani kwa kuwapa nafasi wananchi wa Picha ya Ndege na Mlandizi kusikiliza ahadi zikiwemo za ukuzaji wa uchumi na elimu.
Uchumi wa leo hauendeshwi tena na fikra zidumu, fikra za mwenyekiti. Uchumi wa leo unahitaji brain. Uchumi wa leo ni vita ya dunia. Watu wanapigania kuendeleza nchi yao, watu wanapigania kuondolea umaskini watu wao. Tanzania tumejaliwa kila kitu, lakini tunakosa brain, tunakosa maarifa, tunakosa umahiri wa kuona namna gani tunaiposition Tanzania na maendeleo ya watu wake.
Mimi nitakuwa ni kiongozi najielewa, naweza kusimamia vitu vyangu, nitasimamia Kibaha, afya ieleweke.
CHAUMMA kimeahidi kuweka mazingira wezeshi ya biashara pamoja na miundombinu ikiwemo barabara kuu kutoka Dar es Salaam.
Tutajenga barabara hii kwa kiwango cha barabara 4 kama inavyoishia pale Kibaha, itakwenda mpaka Chalinze, mpaka Chalinze. Hiyo ninawaahidi, ili tuendelee kuifungua Dar es Salaam, ili tuendelee kuongeza mzunguko wa biashara katika jiji la Dar es Salaam.
Pamoja na sera za kuboresha sekta mbalimbali, CHAUMMA imeendelea kutoa ufafanuzi wa sera ya ubwabwa kwa wote, ikilenga kuanza na maeneo ya huduma za jamii.
Ubwabwa utakuwa bure kwa watoto wote na akina mama na wazazi wote wanaokwenda hospitali kulazwa. Wakilazwa tu hospitalini watapata ubwabwa bure.
Kampeni za kunadi sera zinatarajiwa kuhitimishwa ifikapo tarehe 28 Oktoba. Emmanuel Kalemba, Azam News, Pwani.